Uliposti TBT yako wewe na Ommy Dimpoz, of course yupo na Le Madam, si ndio bana, Wema Sepetu.
Yeah.
Maanake pale kuna kitu ulikuwa unakumbuka, ndio maana ukaposti ile TBT. Na leo pia ni TBT, ndio maana nimeanzia hapo.
Inanikumbusha vitu vingi. Inanikumbusha ukubwa wa mziki nilokuwa nao by that time, kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo za Tanzania zilizoweza kuvuka mipaka Afrika Mashariki. Nyimbo iliiti Burundi, Kongo, ilikaa kwenye chati pale Mseto kwa William Tuva karibia miezi miwili mitatu, namba 1 Kenya, Nairobi.
Yeah. Yeah. Citizen, yeah.
So ilikuwa ni wimbo mkubwa sana. Tunaingia Burundi, Bujumbura, nakumbuka watu wanashangilia, tumeenda Kongo watu wanashangilia. Ulikuwa ukiingia Nairobi oya oya. Kwa hiyo kwa nyakati zile ukisikiliza hii nyimbo unaona bana kuna kazi ilifanyika, kwa sababu hata mitandao kulikuwa hamna. Unajiuliza ngoma sijui ilivukaje mipaka.
Oh yeah.
Mtandao ilikuwa hamna. Kwa hiyo ni Mungu nadhani na ukubwa wa project.
Unasema ilikuwa by that time. This time iko vipi? Kwenye hizo sehemu ambazo unasema ngoma hii hapa ilifanya vizuri. Kwa sasa hivi ukidondoka pale inakuwaje?
Au ukidondoka unadondoka kama legend.
Okay.
Unadondoka kama legend. Nimeona juzi kuna jamaa wamenicheki wale wa radio 47. Sema wale, nikawaambia bwana nitakuja, kwa sababu wale nao wanaonekana mitandaoni wanatamba kwa engo nyingine. So wazuri wanaweza wakakuita ukafanya media tour Kenya wakakuingiza kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nimewafikiria, lakini kwa upande huo.
Kwa upande huo.
Lakini ukidondoka sehemu unaenda kama legend, kwa sababu hauna kibao ambacho kinafanya vizuri kwa muda huo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tubaki hapo hapo kwa Dimpoz kabla tujahama. Unasema kuna watu wanauliza kwa nini Ommy Dimpoz kila iPhone series inapotoka ananunuliwa na mkewe wa GSM. Labda una majibu. Na kwa nini ulishare hii?
Nimeona sana mitandaoni na anapostigi Omari mwenyewe, lakini si anaposti mwenyewe. Anaposti kuonesha kwamba nimepewa zawadi na mke wa bosi na nini. Kwa hiyo comment waga mara nyingi zinakuwa sio nzuri. Ukiangalia comment za watu ambao wanakuja akisha posti maoni sasa, na zile peji za udaku wanavyopeleka kwa Watanzania, comment nyingi zinaonesha kama kumkebehi na vitu vingine vile.
Yeah.
That's why mi nilivyoposti nilikuja kumalizia chini nikaambia jifunzeni kuishi na watu vizuri. Nadhani nilifunga
Huo ukurasa, hiyo topic.
ukurasa kwamba kinachomfanya anasaidiwa na hao watu ni anaishi nao vizuri, kwa sababu binadamu always hawezi kumsaidia mtu ambaye anamkwaza kila wakati. O, mimi huwezi kuniuzi alafu kesho mimi nikakusaidia Omari kwenye jambo lako, haiwezekani kabisa. Kwa ukiona mimi naweza kukusaidia, it means bado mimi wewe unanifurahisha, uko kwenye moyo wangu, hujanikwaza.
Nafsi inakataa. Sahihi. Yeah.
Binadamu akikwazika lazima akae mbali na mtu. Yeah.
Okay.